Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Hali yetu ya mkoa inaendelea vizuri. Ninafahamu ni kwamba tumemwomba Mungu na kila mmoja ameendelea kuchukua jitihada na tahadhari za kuhakikisha amevaa barakoa kama ambavyo hata nyinyi wote waandishi wa habari hapa mmevaa. Kwenye daladala tumehakikisha kwamba kuna social distance, tumehakikisha ya kwamba watu wananawa mikono kwa maji tiririka, watu wameendelea kujivukiza, watu wameendelea kuchukua tahadhari mbalimbali. Tahadhari hizo, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, nataka kuhakikishia zinaleta majibu mazuri, zinaleta matumaini. Katika utaratibu wetu wa kupokea taarifa asubuhi, nimepokea taarifa kutoka kwa RMO, anaambia mkuu wa mkoa, hali inaendelea kuwa nzuri, hali sio mbaya kama ilivyokuwa mwanzo. Hata ile idadi ya watu wanapiga simu wamechanganyikiwa, wamepaniki, imepungua. Wagonjwa wanaokuja hospitalini ambao wamezidiwa, wana hali mbaya, imepungua. Tafasiri yake nini? Mungu anaendelea kutupa neema zake, kutulinda, na na uhakika Mungu atatuvusha salama. Kwa niona ni vyema niwape taarifa hii kwa sababu tunapokaa kimya tunawapa fursa watu waovu kutumia nafasi ya ukimya wetu kutoa taarifa ambayo sio sahihi. Wengine wakitengeneza klipu za uongo. Kuna klipu moja ilienea, nikaamua kufanya kazi ya kufuatilia. Kumbe watu wamenunua majeneza, wameenda kwenye makaburi sehemu, wakajijaribu kama kuchimba chimba, alafu wakairekodi ile klipu kuonyesha kama watu wanazikwa usiku. Hali ni mbaya mpaka watu wanazikwa usiku. Hapana, huu ni uongo na uzushi usioweza kuvumilika. Na unajiuliza, Mtanzania anayefanya hivi inamsaidia kitu gani? Unapochafua mkoa wako, unapochafua image ya mkoa wako, unachotafuta ni kitu gani? Sasa tunao watu ambao wanapenda kutengeneza jambo liwe baya, lionekane hali ni tete, lakini wanataka kulazimisha ionekane kana kwamba hakuna magonjwa mengine, ni corona tu. Na hospitali zetu zinafanya kazi nyingi. Wengine wanaandika ripoti kwenye hospitali, sasa hivi wagonjwa wamejaa. Wengine wanalazimisha, ukienda pale Sabasaba kuna vitanda 7,000 watu wamerundikwa pale. Ni uongo mkubwa. Kwa naomba niwasihi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, puuzeni taarifa zinazotengenezwa na watu wenye nia ovu kwenye mitandao ya kijamii. As long as wewe ni mzima na wewe unachukua tahadhari kwa maelekezo ya wataalamu wa afya na mamlaka husika, hazina sababu ya kuficha kama hali mbaya, utaambiwa tu. Lakini naomba kuambia hali yetu sio mbaya. Na kwa nini tunaendelea vizuri? Kwa sababu wewe na mimi tumezingatia maelekezo ya wataalamu wetu wa afya, na zaidi tuendelee kufanya kila tunachoambiwa na wataalamu wetu, ikiwemo na kufanya mazoezi. Nafurahi sana asubuhi kuanzia saa 11 kuna baadhi ya maeneo ukipita unakuta watu wanakimbia. Jioni kuanzia saa 10, na hali ya hewa bahati nzuri ni nzuri, watu wanakimbia, iwe ni Mbezi huko, Masaki, maeneo ya Ilala huku, naona mpaka Kigamboni kule. Kwa hiyo ni wasihi tu wananchi, unayefanya kazi nyumbani hakikisha una muda wa kufanya mazoezi. Usile na kulala, utakaribisha magonjwa mengine, kwa sababu na taarifa mbaya zimeenea kichwani, utaanza kuhisi ni corona, kumbe ni ugonjwa unaotokana na kushiba bila kufanya mazoezi, kwa sababu lazima utoke jasho. Wazee wale ambao mko katika maeneo yenu ya makazi, sio dhambi kufanya mzunguko wa kutembea ndani ya nyumba yako au katika viwanja vya nyumba yako, ili kuhakikisha kwamba mwili wako unaweza kufanya kazi na viungo vyako vinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo niwasihi sana mambo haya mawili. Moja, tupuuze habari za uzushi kwenye mitandao ya kijamii. Wewe angalia mtu mwenyewe anayekupa taarifa hataki hata jina lake lijulikane. Kwa nini unaamini hizo taarifa?
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.